Akizungumza wakati wa kuzindua ujenzi wa nyumba hiyo katika shirika hilo, mkurugenzi mkuu wa KALRO Eliud Kiplimo amesema wanalenga kupanua mradi huo kuhakikisha kuwa wanatosheleza mahitaji ya wakulima eneo hili la Magharibi.
Hii ni mradi ya kwanza. Tuko na capacity hapa kwa hatcheries. Tuko na hatchery, tuko na brooder, incubator na hatchery. Capacity yao ni 12,000. Sasa ile nyumba tuko nazo hapa ni za kuku 1,000. Sasa haitoshi vifaranga ambazo zina. When the project is completed in the next 2 months, it will increase our capacity, it will double our capacity. Currently we are producing about 4,000 chicks per cycle, which is about a month. So we expect the capacity to go to 8,000, but we expect to push that to about 20,000, hopefully by the end of next year.
Ni mradi utakaoigharimu serikali kima cha shilingi milioni 7 na unalenga kutatua tatizo la uwapo wa vifaranga vya kutosha wa kuku wa kienyeji ambao wanapendwa na wakulima wengi nchini.
Leo tuko KALRO Kakamega kwa sherehe ya kuanzisha ujenzi wa nyumba ya kuku. Demand ya kuku hapa Kenya ni kubwa sana, na vile mnajua KALRO imebuni grade ya aina moja ya kuku. It is called KALRO Indigenous Kuku, ambayo inataka mayai mengi makubwa, inakuwa kwa haraka sana, na kwa hivyo demand ya hizo vifaranga za hizo kuku iko juu sana.
Kwa sasa wakulima wa kuku wanategemea kituo cha KALRO Naivasha kuwasambazia vifaranga hivyo na kupelekea gharama ya ufugaji wa kuku huyo wa kienyeji kuwa ya juu mno.
Senta yetu kubwa iko Naivasha, na hiyo Naivasha ni mbali sana na hii sehemu ya North Rift, Kakamega, all the way to Kisii, all the way to Eldoret, all the way to Turkana. So tumeanzisha hii mradi ili kujaribu kutoshelesha mahitaji ya wakulima kwa kupata vifaranga vya kuzalisha. Sasa vile umeona hapa tumefanya ground breaking ndio tuanze ujenzi. Capacity hapa tutaanza na kuku 2,000, lakini tunataka kusukuma mpaka ifike 20,000.
Nikiripotia habari za TV Magharibi kutoka katika kituo cha utafiti cha KALRO Kakamega, naitwa Dan Ndunde.